Kwa jina naitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza ukasubscribe hapo chini ili kuendelea kupata update za afya za kila siku. Lakini pia kama utakuwa na swali kuhusiana na afya, unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule. Leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na lini mama mjamzito anatakiwa kuanza kliniki, kwamba tayari umeshajigundua kwamba una ujauzito na kipindi gani au mimba ikifika umri gani au ni wakati gani ambao sasa unaweza kaamua ili kwenda kliniki. Ni kweli kwamba kuna matangazo ambayo yanatangazwa kila siku na Wizara ya Afya kwenye vyombo vya habari, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawatumii vyombo vya habari, kwa mfano kama redio, TV, wanaangalia mambo yao mengi sana kwa kutumia smartphone. Ndio maana tuko hapa YouTube kwa ajili ya kuelimisha wewe ili kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma ya afya katika jamii. Kwa hiyo inawezekana na wewe ni mojawapo ya watu ambao ulikuwa hujui au hufahamu hicho kitu kwamba mama mjamzito anatakiwa kuanza kliniki akifikisha umri gani wa ujauzito. Sasa hili swala la kwenda kliniki lilikuwepo toka muda mrefu, lakini lilikuwa linafanyika kama local fulani, na baada ya Tanzania baada ya kufika mwaka 2002 basi ikaweza kuchukua tunasema kwamba jinsi gani na mpangilio gani ambao mama anaweza kwenda kliniki kutoka kwenye shirika la afya, ilikuwa ni mwaka 2002. Kwa hiyo 2002 Tanzania ikawa imechukua mfumo wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na ratiba ambayo mama mjamzito anatakiwa kwenda kliniki, na huu mfumo kitaalamu ulikuwa unaitwa Focused Antenatal Care au kifupi ilikuwa inaitwa FANS. Kwa hiyo hii ni kwamba mama mjamzito alikuwa anatakiwa kwenda kliniki angalau mara nne, na mara ya kwanza alikuwa anatakiwa kwenda chini ya wiki 12, kwa maana kwamba ndani ya ile miezi mitatu ya mwanzo, lakini baada ya miezi mingine inayofuata maana yake ni mara nne. Kwa hiyo lakini sasa pamoja na mambo haya ambayo serikali inaendelea kufanya kazi na inaendelea kushauri watu au wajawazito wahudhurie kliniki wakiwa na umri wa ujauzito wao ukiwa chini ya wiki 12, au kwa kwetu Tanzania wanatumia sana wiki 16, lakini bado watu wengi wameshindwa kufanya hivyo na watu wengi wanashindwa kuwa na elimu ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma, kipindi kile wakati wamesha adopt hii tunaita focused antenatal care ambayo mama mjamzito anataka kwenda angalau mara nne kliniki ambao walichukua kwenye shirika la afya duniani, na hii ilionyesha kwamba asilimia 15.1 ndio walioenda kliniki katika kipindi kile cha miezi mitatu ya mwanzo. Kwa hiyo kuna utafiti ambao mimi nilikuwa nataka leo nizungumzie kabla sijajibu hili swali kwamba nataka uanze lini kwenda kliniki, lakini kuna utafiti ambao ulifanyika hapo hivi karibuni na umeweza kuchapishwa mwaka huu mwezi wa pili, kwa maana kwamba mwaka 2020 ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 28, na ulionyesha kwamba kuna mambo ambayo uliweza kuonyesha pamoja na kwamba serikali imetilia nguvu swala la kuhakikisha kwamba wamama wajawazito wanakwenda kliniki kwa asilimia 98, na pia hii huduma imekuwa ni bure kabisa. Lakini ni pamoja na kwamba shirika la afya duniani lenyewe linasema kwamba inatakiwa kuhakikisha kwamba ndani ya ile miezi mitatu basi mama mjamzito uhakikishe kwamba umeshaenda kliniki angalau mara moja. Kwa hiyo uanze kliniki ndani ya ile miezi mitatu, maana ile wiki 12 za mwanzo za ujauzito. Sasa kwa kwetu hapa Tanzania maana yake unaweza kuanza chini ya wiki 16, kwa maana kwamba miezi mitatu hiyo, au inaweza kuwa chini ya miezi minne maana yake. Sasa pamoja na kwamba hii serikali imeweza kutoa huduma hizi kuwa free na kuhakikisha kwamba inawafuata hao wajawazito kwa kutumia pengine hivyo vyombo vya habari kama nilivyosema, lakini pia imeonyesha kwamba asilimia 24 tu ndio wanaoweza kwenda kliniki kwa ile miezi mitatu ya mwanzo. Kwa hiyo unaona kwamba elimu bado haijakaa vizuri, na kama unavyoona kwamba tayari nimeshaanza kujibu swali lako ambalo wewe kama ulikuwa unajiuliza kwamba kipindi gani utakuwa kuanza kwenda ujauzito. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo nimeweza kuzungumzia, lakini utafiti ulifanyika nafikiri ni Dar es Salaam na ulifanyika kwa mama wajawazito walikuwa 311, na ikaonyesha kwamba wajawazito 97 tu ndio walihudhuria kliniki kwa mara ya kwanza ndani ya ile miezi mitatu ambayo ndio serikali na kwa maana kwamba Wizara ya Afya lakini pia na Shirika la Afya Duniani lina recommend kwamba Shirika la Afya linasema lenyewe ndani ya hizi wiki 12, kwa maana kwamba usizidishe wiki 12, miezi mitatu ya mwanzo. Lakini kwa sisi Tanzania tunasema kwamba chini ya wiki 16. Sasa kipindi cha nyuma kama nilivyosema kwamba ile focused antenatal care ilikuwa ni kwamba unaenda mara nne. Ukishaenda ile mara ya kwanza ndani ya ile miezi 12 unabakiza mara tatu. Kwa Kwa hiyo utakuwa na kipindi fulani ambacho unatakiwa kwenda. Lakini sasa kwa sababu mambo yanabadilika sasa hivi unatakiwa kwenda kliniki kwa kiasi kidogo sana, iwe ni mara 8, kwa maana kwamba ukishaenda zile chini, maana yake ndio nakujibu swali lako hapo, kwa maana kwamba ili kwenda kliniki unatakiwa kuanza mimba yako ikiwa ndani ya wiki 16 kwa Tanzania. Lakini kama unaweza ukafuata ile shirika la afya duniani, kwa maana kwamba chini ya wiki 12 unapojigundua tu tayari wewe ni mjamzito, unatakiwa kwenda kliniki. Watu wengi huwa wanajigundua kwamba wao ni wajawazito kuanzia akiwa na miezi miwili, miezi mitatu. Kwa hiyo utapojigundua kwamba wewe una ujauzito, hata kama ujauzito wako ni wa mwezi mmoja au wa miezi miwili, unatakiwa uanze kliniki. Na utaenda chini ya wiki 12, lakini baadaye utakuja kwenda maana yake wiki zikifika wiki 20 ndio unahesabu hapo, kwa maana kwamba utakuwa kwenda mara 8. Kwa hiyo mara ya kwanza utaenda chini ya wiki 12 au chini ya wiki 16 kwa Tanzania. Mara ya sita utaenda ukiwa na wiki 36. Na mara ya saba utaenda mimba ikiwa na wiki 38, kwa maana kwamba baada ya wiki 36 utaanza kwenda mara mbili, na mara ya nane utaenda mimba ikiwa na wiki 40. Kwa hiyo unakuta unatakiwa uende kliniki mara 8, na kama ukishindwa sana ni mara 6, sio chini ya mara 6. Kwa maana kwamba unapokwenda kliniki kuna mambo mengi sana ambayo unaweza yanafanyika kliniki, kwa maana kwamba ukifanya ile hudhurio la kwanza utapima maambukizi ya ukimwi ambayo huwa yanakuwa na athari fulani kwa mtoto wako wakati wa kujifungua kama ukuweza kujulikana mapema na kuanza dawa. Lakini pia watu tunafanya screening ya malaria na kufanya screening ya magonjwa mengine mengi tu, kwa mfano kama hizo nilivyosema kwamba STIs kama kaswende na vitu vingine ambayo huwa yanakuwa na madhara katika kipindi fulani cha ujauzito. Lakini pia utapewa zile dawa, kwa mfano kuna hizo SP kwa ajili ya malaria, kuna dawa ambazo tunaita au vidonge au supplement tunaita kwamba folic acid. Hizi folic acid ni muhimu sana hususan ile miezi mitatu. Na kwa nini madaktari au wahudumu wa afya, serikali, shirika la afya duniani, kwa nini nasema miezi mitatu ya mwanzo? Kwa sababu ile process ya organogenesis, kwa maana kwamba yaani uumbwaji wa vile viungo vya mtoto vinafanyika katika miezi mitatu ya mwanzo. Kwa hiyo ukichelewa, kama ikitokea kwamba labda mtoto anakuwa na mgongo wazi au amekuwa kichwa chake ya ile fuvu halijafanyika vizuri, matokeo yake ni kwamba hata ukipewa hizi dawa baada ya huo muda hawezi kurudi katika state ya kawaida au kurudi katika ile hali ya kufunga mgongo wake. Kwa hiyo unakuta unakuwa umeshachelewa na athari tayari zimeshakuwepo. Kwa hiyo ni bora kuwahi mapema, kwa maana kwamba hii miezi mitatu ya mwanzo au ndani ya wiki 16. Mimi napendelea zaidi kusema kwamba ndani ya wiki 12. Maana yake ile mwezi wa kwanza ukimisi period mwezi wa kwanza na ulifanya mapenzi katika kipindi ambacho cha hatari, ni bora kwenda kufanyiwa UPT na kuhakikisha kwamba kweli ni mjamzito. Kama unahisi kwamba wewe ni mjamzito au kama umehisi labda kwa mfano wewe ni mjamzito, ni bora kuanza kliniki mapema. Watu wengi sana wanachelewa. Hii inaleta hatari kubwa. Na watu wanajiuliza kwa nini siku hizi tunahimiza. Tunahimiza kwa sababu umeona kwamba siku hizi kuna upungufu mkubwa sana wa haya magonjwa, kwa mfano mgongo wazi na vitu kama hivyo ambavyo vinaendelea kupungua. Ukiangalia mambo mengi sana ambayo shida za kuzaliwa watoto zinapungua kwa sababu ya mambo kama hayo. Na pia tuseme kwamba hizi folic acid zinaweza zikapatikana kwenye vyakula. Lakini ukiangalia vyakula vyetu ambavyo vingi ambavyo tunatumia, kwa mfano watu sasa hivi, wanawake sasa hivi wanatumia vyakula ambavyo mara nyingi kupata hizi content, hizi folic acid au madini chuma imekuwa ni adimu sana. Unakuta mtu yuko college anasoma anakula chips na tayari ni mjamzito. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana anakuwa amevimisi. Kwa hiyo unapokwenda kliniki, na pia unaweza ukapewa tetanus ambazo ni muhimu sana kwa mama mjamzito, lakini pia unapewa dawa za minyoo, lakini pia unapewa kama nilivyosema dawa za malaria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapunguza uwezekano wa kuwa na malaria makali ambayo huwa yanakuwa na athari kwa mtoto. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinafanyika, lakini pia huwa wanaangalia grupu lako la damu kwamba una damu kiasi gani, lakini pia grupu lako la damu ni kama ni RH positive, kama ni A au B au O na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wingi wako wa damu pia unaangaliwa, na wingi wa damu ni muhimu sana kwa mama mjamzito kwa sababu ya mabadiliko yale ya kifiziolojia. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mama mjamzito anaishia kuwa na changamoto ya upungufu wa damu. Kwa hiyo kama wakigundua mapema kwamba wewe una upungufu wa damu, basi inakuwa ni rahisi kuweza kulikabili tatizo hilo na kuhakikisha kwamba wanakupa vitu ambavyo vitaongeza damu yako ili unapofika kipindi kile cha ujauzito, kwa sababu kuna damu inaweza ikapotea wakati wa ujauzito. Haijalishi kwamba umejifungua kwa njia ya kawaida au umejifungua kwa njia ya operation, kuna kiasi fulani cha damu ambacho huwa kinapotea. Kwa hiyo kwa mama mjamzito sio vema sana kwenda na damu ikiwa pungufu. Kuna watu wanaongea nao wanakutana na damu ya 7, wanakutana na damu ya 9. Hizi zote sio nzuri sana kwa mama mjamzito. Unataka kuhakikisha kwamba damu yako iko juu ya 12. Kwa hiyo au kuanzia 12 kwenda juu.
Ili angalau unasema kwamba ukijifungua unaweza usipate shida yoyote. Na kuna mambo mengine mengi sana ambayo huwa yanafanyika kuangalia kwa mfano historia, kama ulishaipoteza mtoto au kwamba mlango wako wa uzazi hauwezi kuhold mtoto au kushikilia mtoto, kwa maana kwamba unapoteza mtoto mara kwa mara, au kama kuna shida nyingine kwenye ukoo, kuna magonjwa ambayo yanatembea kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, kwa mfano kama pressure. Lakini pia kuna mambo mengine mengi tu ambayo kwa mfano kifafa cha mimba au dalili za kuwa na kifafa cha mimba au kuwa na pressure ya ujauzito. Unakuta mtu anaanza ujauzito akiwa na miezi 6. Maana yake kama ana dalili za kuwa na ugonjwa wa pressure ambao unaweza kupelekea kifafa cha mimba, tayari mtu yupo kwenye hatari kubwa sana. Kwa hiyo kwa kufanya hizi kuhudhuria kliniki mapema zaidi huwa inasaidia kujua haya magonjwa mapema na shida mbalimbali ambazo zinaweza kutokea kati ya mama na mtoto mapema na kuweza kupatiwa matibabu. Kwa hiyo wewe kama mama mjamzito unatakiwa kuhakikisha kwamba kliniki unakwenda mapema zaidi. Na katika utafiti huu inaonyesha kwamba kuna vikwazo ambavyo kina mama wajawazito huwa wanakutana navyo na huwa vinapelekea wao washindwe kwenda kliniki. Kuna mambo mengi sana ambayo waliweza kuzungumzia. Mojawapo ya shida ilikuwa ni elimu, na ilionyesha kwamba watu wengi ambao wanahudhuria kwa mara ya kwanza kwenda kliniki ni akina mama ambao elimu yao ni ya college, kwa maana kwamba ni watu ambao wameshasoma mpaka vyuo vikuu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo walizungumzia, kwa mfano mama anapokuwa na mtoto mmoja au wawili, huyu anakuwa ni rahisi sana kuweza kuhudhuria kliniki kuliko yule mwenye watoto wengi zaidi. Lakini pia kuna mambo mengine, huduma hii kwamba tayari saizi kwa masuala ya huduma nafikiri serikali imefanyia kazi. Unaona, kwa masuala ya huduma ni kwamba huduma ya pale ni nzuri, lakini pia kuna mambo mengine mengi, kwa mfano kama nilivyosema elimu, kwamba unakuta wanafunzi ambao wamesoma vyuo ndio wanaoweza kwenda kliniki mapema zaidi. Kwa mfano watu ambao wameolewa wanapata hamasa na wale wa mapartner zao au waume zao ndio wao wameonyesha kwamba wanaenda kliniki vizuri. Lakini pia kuna mambo mengine, kwa mfano kama umri. Umri umeonyesha kwamba miaka 15 mpaka 19 hawa ndio watu ambao wanawahi kwenda kliniki, labda kwa sababu wanaogopa na ni ujauzito wao wa kwanza, ndio maana wanawahi kwenda kliniki. Lakini umri mwingine umeonyesha kwamba bado uwezekano wa kwenda kliniki mapema umekuwa hawana mhamasiko au hawashtuki mapema. Kwa hiyo kuna watu wengine, kwa mfano watu walioajiriwa nao wanawahi kwenda kliniki ukilinganisha na watu ambao hawajaajiriwa. Lakini ukiangalia katika takwimu hapa inaonyesha kwamba watu ambao hawajaajiriwa ndio wengi zaidi. Kwa hiyo unaona kwamba bado kuna shida kwamba ajira ni pia inaweza kapelekea akina mama. Lakini kuna mambo ambayo yamezuia sasa kwamba watu wengi kwa nini hawaendi kliniki kwa mara ya kwanza mapema, kwa maana kwamba ndani ya hizi wiki 16 wao tayari wameanza kliniki. Na tunapenda sana mtu aanze kliniki kama nilivyosema pale juu kwamba kwa hiyo anachelewa. Na kuna mambo ambayo imeonyesha kwamba yanazuia mama mjamzito kwenda kliniki. Mojawapo ya jambo hili ni kwamba hawajui mambo ambayo kwa mfano nazungumzia leo, kwa maana kwamba aende kliniki lini mapema. Unaposema mapema, aende lini? Ndio najibu hapo kwamba nataka kwenda unapojigundua tu wewe ni mjamzito. Haijalishi na miezi miwili, haijalishi na miezi mitatu, unaenda kliniki. Na unatakiwa kwenda kliniki mara 8 au zaidi hata ya mara 8 kama inawezekana. Na hii ni nzuri kwa wale ambao mimba yao inakuwa na shida, kwa mfano tunaita ni high risk pregnancy. Lakini wale ambao kwa kawaida ukishafanyiwa hii, ukishahudhuria mara ya kwanza, basi wale kama ni nesi au mkunga atakushauri kwamba uje katika muda gani baada ya hapo. Kwa hiyo sababu nyingine ni kwamba wengine walikuwa wanasema kwamba sababu ilikuwa inafuatia ni kwamba inapelekea kwamba wajawazito wanachelewa kuja kliniki, wanasubiri kama mtoto acheze tumboni. Kwa hiyo mtoto akicheza tumboni ndio wanaanza kushtuka kwanza kwenda kliniki. Kwa hiyo hii imekuwa ni sababu ambayo inapelekea watu wengi sana kuchelewa kwenda kliniki. Kwa hiyo na mtoto tumesema kwamba anaweza akacheza hata wiki 20, maana yake miezi 5 kwenda juu, tayari kama kulikuwa na shida tayari zishakuwepo. Kwa hiyo sababu nyingine wanasema kwamba unakuta mtu mwingine alishazoeaga kwamba yeye mtoto wa kwanza alichelewa, mtoto wa pili alichelewa, au ndugu zake labda walikuwa wanachelewa, au mama yake au nani. Kwa hiyo naye anakuwa anachelewa. Kwa hiyo ni kama ile tunasema kwamba kama ule ujuzi wa nyuma, kwa maana kwa previous experience. Lakini kuna mambo mengine, kwa mfano mtu mwingine hataki tu kuhudhuria kliniki mapema, anataka achelewe. Lakini pia kuna mambo mengine, kwa mfano wahudumu wa afya ambao sio marafiki kwa wateja wao, kwa maana kwamba wao wagonjwa. Kwa hiyo mhudumu wa afya, lakini hizi ni factor ambazo ni ndogo. Lakini pia wanawake wengine wanakosa nguvu ya kufanya maamuzi, kwa maana unakuta alipata mimba hakuwa ameolewa, labda alipata mimba kwa bahati mbaya na akaachwa. Kwa hiyo huyu anakosa ile uwezekano ule kwamba kufanya maamuzi ya kwenda kliniki, kwamba ile nguvu ya kuwa aende kufanya kliniki. Lakini pia kuna sababu nyingine ilikuwa ni umbali wa huduma za afya. Sasa kwa mfano hapo naangalia kwa mfano kama Tanzania wanasema kwamba katika utafiti au survey iliyofanyika 2016 inaonyesha kwamba asilimia 94 hapa Tanzania ya watu wengi sana hawaendi kliniki kwa mara ya kwanza katika kile kipindi ambacho kinatakiwa, maana ile mwanzoni tunasema early antenatal care, kwa maana kwamba ile miezi mitatu ya mwanzo au chini ya miezi 4 hawaendi, na asilimia 16 tu ndio ambao wanaenda katika kipindi ambacho kinatakiwa mwanzo kabisa, yani kwa mara ya kwanza katika ile kipindi cha chini ya wiki 16. Sasa ukiangalia mikoa ambayo au upande wa Tanzania wa kusini mashariki, hao ndio wameonyesha kwamba asilimia 29 wao ndio iko juu, maana yake asilimia 29 wao ndio wanawahi kliniki mapema zaidi, unaona. Lakini katika hizi asilimia 29, asilimia 67 hawa ndio wao ambao wanaelewa ule muda maalum kwamba muda gani ambao kliniki inataka kwenda. Kwa hiyo umeona kwamba bado kuna gap kwamba kuna baadhi ya watu katika karibia asilimia 71 hapa hawajui kwamba kliniki itakuwa kwenda wapi, lakini pamoja na kwamba huu ndio mkoa ambao unaongoza. Lakini kuna utafiti mwingine ambao ulifanyika pia Dodoma, inaonyesha kwamba Dodoma wenyewe wako bado wako chini, kwamba katika hii utafiti wa 2016 inaonyesha kwamba asilimia 12.4 wao pekee ndio waliweza kwenda kliniki mapema zaidi. Kwa hiyo umeona bado kuna gap la elimu kuhusiana na jinsi gani au muda gani mtu anatakiwa kwenda kliniki mapema zaidi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kujifunza, lakini pia kama utahitaji utafiti huu nikupe na ukaona kwamba kitu gani nilikuwa naelezea, unaweza ukauchukua na nitakupa bila kuwa na wasiwasi wowote. Kwa hiyo sababu nyingine iliyoonyesha kwamba akina mama wanachelewa kwenda kliniki ni kutokuwa na fedha kwa ajili ya usafirishaji. Kama nilivyosema, unakuta sehemu nyingine ni mbali kwa maeneo ya vijijini, lakini watu wanashindwa kwenda kufanya kliniki. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo ukienda kliniki unapata huduma nzuri sana ambazo zitakusaidia wewe, familia yako na mtoto wako. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba watu ambao wanawahi kwenda kliniki kupatiwa huduma na ushauri wa kiafya kuhusu mimba zao na watoto wao huwa wanakuwa na matokeo mazuri sana ya ujauzito wao, lakini pia wanajifungua vizuri kwa sababu wanakuwa tayari kuna uwezekano wa kujua kama kutakuwa na shida au kama kuna changamoto yoyote au kama kuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kutokea. Na tunasema kwamba mojawapo ya mambo ambayo yanasababisha vifo vingi sana akina mama, kutokwa na damu baada ya kujifungua, kutokwa na damu kabla ya kujifungua, matatizo ya presha na matatizo mengi sana, kwa mfano maambukizi ya damu, maambukizi ya bakteria kwenye damu, kwa maana tunaita sepsis. Hizi huwa zinaweza kuzuilika endapo kama mama anakwenda kila kuhudhuria kliniki mapema na pia anahudhuria kliniki mara zote ambazo anatakiwa kuwa anahudhuria. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mama mjamzito anakuwa vizuri na afya yake inakaa vizuri kwa sababu anahudhuria kliniki katika kipindi sahihi na anafuata huduma za kiafya. Kwa hiyo ningependa na mimi kwamba wewe ambao unasikiliza kama umeweza kufuatia video yangu vizuri, basi uweze kuhudhuria kliniki mapema zaidi ili kuhakikisha kwamba unakuwa katika swala zuri la kiafya na huduma nzuri ya kiafya, na mwisho wa siku unajifungua mtoto salama, mtoto mwenye afya, na mwisho wa siku unajenga taifa ambalo mwisho wa siku linakuwa na afya na inakuwa vizuri. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, lakini pia kama hujaweza kusubscribe, ningekushauri kwamba uweze kusubscribe ili uweze kuendelea kupata taarifa za kiafya za kila siku ambazo mimi nazitoa hapa YouTube. Karibu sana na usisahau kusubscribe kama nilivyosema.